Nani?
Fix kimya.
Wewe nani?
Mzee, fungua mlango.
Kosa utu wa utu sio mahala.
Mzee gani?
Mzee wako fungua mlango. Fungua mlango.
Ah, baba.
Halo.
Shikamoo.
Marhaba, karibuni. Karibuni.
Jamani kwema?
Karibuni.
Kwema vipi?
Sawa sawa.
Hawa ni vijana wenzio bwana. Sasa tumekuja na mizigo ndani ya gari hapa.
Naam.
Mimi nadhani itakuwa bora ukaishusha hiyo mizigo iingize ndani. Sisi tunatangulia.
Bwana karibuni.
Asante, asante sana.
Karibuni. Nifungue geti kubwa.
Haina haja ya kufungua geti kubwa. Wewe shusha mizigo ndani ya gari, gari nataka kutoka nayo sasa hivi. Huna haja ya kufungua geti kubwa. Hiyo gari nataka kutoka nayo sasa hivi, baadaye ndio tutakuja kuongea vizuri na wageni.
Ah, ndo nitaka nishangae mizigo ipite humu na gari.
Basi haina shida. Wewe kashushe mizigo tu, kashushe mizigo.
Bwana karibuni jamani. Asante.
Sisi tunatangulia.
Hapo. Mafuta wenyewe.
Haina.
Philomena unamtisha mpaka ibilisi. What a nice girl like you in a place like this. Unavyo mix mix, jiko la shamba uchagui, unavyopiga fix, kimya kimya kama hujui. Umekosa utu wa utu sio mahala pake. Umekula kuku na mayai yake. Cheki, umepita na mtoto, umepita na dingi. Chupu chupu ungepita mpaka na mlinzi wewe. Ulikosa nini? Mbona mtoto mashallah. Hauna
Dadi vipi?
Poleni sana kwanza kwa safari.
Asante bwana. Da.
Naona safari ndefu, uchovu na nini.
Ya. Ndio.
Lakini mchoke nini bwana, watu mnaelea angani bwana.
Aise. Lakini safari ilikuwa ndefu.
Ndefu kweli.
Safari ilikuwa ndefu dadi.
Hali ya hewa vipi kwanza huko?
Hali ya hewa labda kuhadisia hapo mzee baba hapo sio poa.
Da.
Hali ya hewa bwana.
Ah, baba, hali ya hewa huku bwana sio kama huku.
Da.
Yaani baba, unajua huku tofauti na kule.
Ndio.
Yaani kimaisha tu tofauti, mazingira tofauti. Kule saizi kuna baridi. Yaani ile joto tunaolipata huku ni tofauti na kule.
Baridi kali.
Kule sasa hivi hamna jasho jasho kama hivi. Kwa safi.
Kabisa.
Sasa mnalalamika na hiyo joto.
Kabisa. Ndio.
Basi nafuu sana kuliko kule huko mlikotoka huko.
Kwa ajili gani?
Kule baridi ndio maana corona. Ili joto letu huko swala la corona maana na joto. Wadudu wa corona na joto wapi na wapi bwana?
Lakini na huku si kuja huku.
Imepita tu, imerashia rashia. Pia hakuna corona.
Ni kweli. Ni kweli baba. Na hata hali hata na mabadiliko kwa sababu huku sasa hivi ni asubuhi.
Hili leo tunashukuru.
Kule ni usiku sasa hivi.
Ndio.
Kwa hiyo ndio hivyo, lakini yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu tu.
Wewe unafikiri huku mdudu wa corona anakaa na joto letu hili?
Hiyo kweli, hiyo kweli, hiyo kweli.
Alafu
Sisi bado tuna raha bwana, sisi hatuna wasiwasi.
Hiyo kweli.
baba nikwambie kitu kimoja. Kwani baba, kwani huyu jamaa huyu mlinzi umemtoa wapi?
Kashaanza.
Unajua eleweki, mimi simuelewi ujue.
Huyu bwana Jonathan ana matatizo sana. Maswali yote hayo.
Sasa kafanya nini?
Hamna, usiseme kaanza.
Sasa kafanyeje?
Yaani subiri nikwambie.
Jonathan
Nimechomeka simu chaji. Nimwambia nichomolee simu. Kaanza kunibishia, oh, mbona mzee anitumagi hivi? Sio hivyo.
si mambo ya riski tu.
Kafanyeje?
Tumepata mambo ya riski.
Hamna.
Hali.
Be.
Karibu hali.
Asante.
Karibu sana.
Shikamoo baba.
Marhaba, maana sisi tumeshatangulia, lazima tukukaribishe ingawa wewe ni mwenye nyumba hii.
Kapeleka ndani. Mm.
Mmoja katika wenye nyumba lazima tukukaribishe kwa kuwa sisi tumeshatangulia, kwa jambo zuri zaidi.
Mm. Okay. Habari zenu?
Ndio la salama.
Sasa hivi.
Habari.
Salama, karibuni.
Asante.
Mbona unaona kama mnashangaa shangaa, mnamshangaa?
Hamna baba, hamna
Hapana, hamna. Hamna, hapana.
baba.
Naona surprise.
Msilete. Hani nilikuwa nakwambiaga kila siku kwamba kuna wanangu ambao wako juu huko wanasoma. Nikisema juu sio mlimani hapo vipi namna gani? Marekani.
Ah.
Ndio nilikuwa nakueleza kila siku wanangu wanasoma, watarudi wakati wote. Sasa nashukuru kwamba wamerudi. Basi kwa namna moja nyingine nikutambulishe tu. Huyu ni Joshua na huyu hapa ni Jonathan.
Mhm.
Huyu Jonathan naomba mvumilie sana. Mtu wa masiara masiara sana huyu. Alafu isitoshe naona ndio maana anatanuka tanuka tu, itabidi lazima tumpunguzie narration vile vile.
Eh,
Kwa hiyo kwa haya mimi nadhani anatosha. Joshua, Jonathan,
Naam.
Hello.
nilikuwa nawaambia siku zote kwamba katika mazingira ambayo nimeweza kuyavumilia toka amefariki mama yenu, kila nikikaa akili yangu ilikuwa ikai sawa, nikaona lazima nipate mbadala ili kujiliwaza. Kwa hiyo nataka niwaambie kwamba huyu ndio mama yenu na
Ndio.
Huyu.
huu ndio usingizi wangu. Sina sababu ya kuambia anaitwa nani, anaitwa nani.
Ako.
Nataka muwe na adabu na muwe na taadhima kwamba huyu mama yenu. Msimuone kwamba labda yuko vipi namna gani sijui.
Sawa mume wangu, wanangu karibuni.
Asante baby Pam.
Nipo ndani.
Sawa. Tunafanya hapa mchakato wa kufanya application. Nimechelewa kuamka ndo maana. Wewe sasa nipigie baadaye.
Mimi nilikuwa nataka kuelewa.
Lakini Jonathan mbona msumbufu? Ah.
Sasa nakusumbua nini? Mimi nipe basi jibu langu.
Hivi unafikiri mama akijua itakuwa? Je, unataka mimi nirudishwe tena kule Kimbiji eh?
Sasa wewe mama, achana na mama, hapa ni kwetu sisi. Sawa, sisi ndio watoto wa mwenye hii nyumba. Yaani ukiwa na mimi wewe jiamini. Umeelewa mimi?
Hapana.
Mzee nakupenda.
Hapana Jonathan, mimi sitaki.
Nipe sukari basi baby. Eh? Usiniite Jonas, wewe niite baby inatosha.
Hapana ka Jonathan, mimi sitaki.
Mimi ndiye, mbona hivyo lakini mbona msumbufu lakini au unataka uniue mama? Eh? Mpaka nife ndio ujue nakupenda. Eh? Kwani wewe na kinachokupa shida nini? Eh? Niambie unataka nini basi?
Hapana.
Minde. Minde. Haya Minde, kilichokuleta hapa ni nini? Ndio kilichokuleta hicho?
Mama kaka
Eh?
Jonathan aliniita mama.
Na Jonathan na wewe unafanya nini hapa?
Sawa tunaongea.
Ehe. Yaani umetoka ndani, kazi nilokutuma ufanye hujafanya, umekuja kukaa hapa nje unashikana shikana tu. Ndio kazi iliyokuleta. Vijana wamekuja juzi, umeshaanza kuchanganyikiwa akili yako. Binti, ndio kazi iliyokuleta humu ndani. Sasa kimekuletea nini kama ni kazi yako ndio hii? Wanaume wamekuja juzi, unaanza kuwapapatikia. Mume wangu itakuwaje na nakuwa natoka kwenye shughuli zangu? Wewe kweli utabaki na nyumba yangu nzima wewe? Si utakula yote mtoto baba. Una akili wewe binti wewe? Utarudi kwenu. Dawa yako ipo jikoni. Ndio kazi iliyokuleta. Hebu njoo. Njoo hapa. Yaani mtoto usikii. Jonathan, hivi ulizamilia kweli au ni bahati mbaya?
Kwani nimefanya nini? Si nimeongea naye tu kawaida.
Hamna. Usirudie tena, sio vizuri. Huyu ni dada wa kazi.
Wewe naye acha kuingilia vitu ambavyo havikuhusu. Mimi nilikuwa naongea na kwa mimi siongea na mtu. Si anaishi ndani, shida yako nini?
Hata kama kwani mimi na wewe haya bwana.
Wewe unaongea na baba, wewe ongea na baba.
Sawa.
Wewe Kasongo.
Kweli wakali walisema kweni muyaone, kumbe sio magorofa.
Sasa nani anafungua geti hapa sasa? Huu unakuwa mtihani kweli kweli. Kasongo! Kasongo! Baba. Kasongo bwana Kasongo. Wewe kila saa msala dume, msala jike, msala dume, msala jike. Unakuwa kama mende. Eh?
Nini tatizo?
Hamna mzee, tumbo linanisumbua.
Bibi anakuchosha, asikuchoshe. Haya, unaitwa muda wote umekaa tu uko chooni, umekaa tu. Unajisikiaje ukaa chooni wenzi au mende?
Mama, tumbo linanisumbua maharage ya jana yale.
Haya, gari imekwenda wapi? Nataka nitoke na mume wangu muda huu.
Gari kachukua nani Joshua.
Amechukua Joshua, amekwenda naye wapi na alimwambia nani?
Sasa mimi mtoto wa nyumbani mama, nitaanzaje kumkataza?
Mimi si ndio ulipewa wewe na baba kwamba uoshe gari, tunataka tutoke. Gari imekuwaje inatoka? Afu unakaa unaruhusu tu watu. Kazi inakushinda wewe. Kazi inakushinda.
Hamna, sio mama, naomba nisamee, ila Johnson si mtoto hapa mama, mimi nitaanzaje kumkataza mtoto hapa?
Sawa, ni mtoto, kwa nini asifuate asije kuchukua taarifa, usije kuchukua taarifa yangu mule ndani kwamba mama gari inatakiwa itoke. Unatoa tu, unatoa ruksa. Dawa yako na wewe ipo jikoni.
Umekusudia au bahati mbaya?
Mzee, eti nimekusudia, bahati mbaya.
Basi fungulie mlango, tutakutana mbele kwa mbele. Tutaangalia mbele kwa mbele.
Naendaje?
Tutakwenda mbele kwa mbele, hata Uber tutakwenda kuchukua, hata usafiri mwingi tu, wala haina shida. Ndio watoto wetu hao, sasa tutafanya nini? Yaani kama
Wewe mwanangu niache, mbona unapenda kunipelekesha hivyo? Babako anipelekesha na wewe unipelekesha. Mbona unapenda kunipelekesha mwanangu, unasemaje sasa?
Kelele.
Unasemaje sasa?
Tulia, tulia. Mbona haraka hivyo unabwadalika babu?
Ah, si uongee sasa, unanishikashika kama mtoto wa kike vipi bana, unanitiatia vidole bana.
Yes, subiri. Poa, subiri. Sawa, mimi nataka nikuulize. Nataka nikuulize kitu.
Ongea sasa. Nishapoa ndio ongea.
Ukisikia. Hivi ndani ya mzee na huyu maza wanaishi shida.
Ah, mzee kakolea.
Eh?
Mzee mbona kawaka tukakolea vizuri sana.
Kaiva eh? Na vipi mkubwa, unaona kuna mwelekeo wote, anampenda sana mzee au anamzingua?
Ah, in short kwamba mimi sitaki na wewe tuongee vitu vingi. Wanapendana wale wazee, wanapendana. Si wakati mwingine mzee anatuchukuaga tunaenda kuanzia kwanza kule wanapendana, mzee anacheza, mama yuko hapa mbele wanacheza wote ta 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 ta, ta, mama anacheza vizuri tu. Kwa hiyo kuna tatizo?
Kwa unataka kuniambia huwa wanatekenyana nini?
Ah, masuala ya kutekenyana, masuala ya kitoto wewe bwana, watu wazima nini wanatekenyana vipi babu? Wale watu wazima wanacheza tu, wanacheza kama hivi hivi, mzee kaka. Si unajua zile za watu wa busara wale mzee na kidogo ana kifiliji kidogo mzee.
Eh.
Kidogo hivi.
Kwa unapendana sana eh?
Ah, mama amekufa kaoza yule.
Ah.
Wewe umguse baba, siku mkorofishe baba utaona yule mama atakavyokuwakia moto. Sisi wenyewe tu baba akija maji, wewe niletee maji mbio.
Eh?
Wewe umekuja umetoka zako Ulaya huko usilete lete jeuri, mama yule mtakorofishana, anampenda sana mzee.
Kwa hata mimi mama anaweza kafanya nikafukuzwa hapo.
Ah, sasa sijui wewe si mtoto wa nyumbani.
Ila poa mama. Kama bi mkubwa anampenda sana mama, hapo fresh.
Kwa hiyo ndio hicho.
Kama eti bi mkubwa ninachanganyikiwa hii ni wachanga kama bi mkubwa anampenda sana baba, hapo fresh. Hilo tu mama. Alafu usipende kuwa unanivimbia vimbia sana, utaacha kazi humu.
Hamna mwanangu, sio naacha kazi.
Sio utaacha kazi humu.
Wewe unapenda kujinadi kwa sababu kwenu.
Wewe unanivimbia sana babu.
Sijui umetoka Ulaya huko kwa sababu kwenu unanivimbia hicho.
Sasa usinivimbie.
Mbona mwenzio nani Joshua, mbona naishi vizuri babu?
Nitakukata mshahara sasa. Sasa Joshua si huyo mnyonge.
Jishikilie basi. Jishikilie hivi vibarua tu vya kupita babu. Sisi wenyewe tumesoma watu.
Wewe endelea kuita kiburi chako, ndio maana urefuki.
Hebu niache bwana. Nirefuke niende wapi au nipate nini? Chochote ninachokitaka nakipata kwa wakati wote.
Yaani nyie
Na huu ufupi wangu.
watu wafupi nyie mna matatizo sana.
Wewe vipi babu?
Baadaye mseme mnaonewa.
Wachonga chonga ndevu ili upate uchukue wake za watu. Hebu niache.
Yaani baba naye sijui aonagi, yaani kukaribisha vitu vya ajabu ajabu. Wewe ungekuwepo nje wewe. Wewe yaani wewe ukiingia tu airport tayari wewe umeshapewa kwenye majumba ya makumbusho. Kwa sababu wewe
Mimi ndio naona leo tena unatutolea kitu leo.
Unajua mimi mambo yangu mambo ya mapishi mapishi hapa.
Ah, nakuamini cha jana kile kilikuwa balaa. Nani kakufundisha?
Nafundisha nani?
Ah, nakukubali sana. Ehe, tuachane nayo mama. Hivi Philomena kweli anampenda baba? Hebu niambie ukweli.
Yaani wewe acha. Yaani unajua Philomena anampenda sana babako.
Naacha bwana. Wewe una ushahidi gani?
Mimi sinaona. Unajua kuna muda ile Mama Philomena akija pale ndani, akiingia tu chumbani kwake akitoka anatoka na baba. Mara sio anapigana mabusu sijui.
Yaani sijui mara amkumbatie. Basi mimi mpaka muda mwingine namwaga tu niingie ndani.
Kwa hiyo wana mapenzi ya ukweli kabisa.
Sasa muda mwingine sinaambiwa mimi nikampelekea baba chakula. Lakini ananiambia acha nampelekea mwenyewe. Akimpelekea mara aende amlishe. Yaani lakini ni anampenda, unajua ni anampenda.
Du.
Anampenda sana, yaani nisikudanganya anampenda.
Kwani alimtoa wapi?
Mimi hata najua basi. Maana mimi mwenyewe nilivyoletwa hapa siku maana nilikuja na baba. Ndio akanitambulisha akaniambia wewe anaitwa mama yako anaitwa Philomena, akamwambia si mke wangu. Huyu hapa ndo dada wa kazi atakuwa anakusaidia kazi humu ndani basi. Mimi nikasema sawa, basi ndo siku ya pili yake nikaanza kazi, lakini yani kwa maana ndo nawaona wanapendana.
Acha bwana. Basi wanapendana kiukweli.
Na haipiti dakika 5. Baby uko wapi? Si mpenzi, si uko sehemu gani? Yaani lazima awe anamuuliza. Basi
Sema mimi sipendi wa kila mapenzi, lakini yeye wanazidisha ushamba kila saa, mara kamwekea mguu kwenye sijui tumboni, mara mapenzi gani? Si ya kizamani.
Minde. We Minde.
Abe mama.
Hem, njoo fanya haraka. Minde, unaendelea na shughuli gani huko?
Napika mama.
Sasa kama ulikuwa unapika huko unaongea na Joshua mnaongea nini?
Dada alikuwa ananiambia nini stori za huko Marekani, anasema eti kuna nini huko, kuna nini barabara nyingi nyingi, kuna magorofa makubwa, kuna treni za mwendo kasi.
Unaleta uongo sasa. Ulikuwa unaongea nini kule? Mniambie ukweli.
Kweli dada ndo alikuwa ananiambia tu hivyo.
Kwa mpaka ukaacha kupika na kuona uko bize kabisa.
Hamna, nilikuwa naendelea na kupika.
Sasa nakuomba hii warning ya mwanzo na mwisho, usizoeane na Jonathan wala Joshua, ndio itakuwa salama yako ya kubaki humu ndani. Tumeelewana eh?
Sawa dada.
Haya, endelea na kazi.
Sawa sawa.
Haya.
Vipi alikuwa anasema nini?
Kuna mtu alikuwa ananiuliza.
Ndio kuhusu mimi na wewe au hapa tulikuwa tunaongea? Anasemaje?
Niambia alikuwa ananihadisia mambo yuko Marekani.
Sawa sawa. Akasemaje?
Kaniambia nenda kaendelea na kazi. Nimerudi.
Basi bana, endelea na kazi baadaye.
Haya poa.
Haya poa. Fanya fanya mambo bana.
Haya.
Sawa poa.
So baby, kwa umegoma kuingia ndani.
Siwezi kuingia ndani.
Kwa nini?
Si unajua mimi naye bado wanafunzi tunasoma, hatuwezi kuingia ndani. Siku nyingine tukiwa wakubwa.
Kwa hapa tunaigiza watoto.
Tukiwa tu wakubwa ndio utakuja kwetu, nitakuja kwenu. Hivyo mambo mengine yataendelea. Sasa hivi bado.
Okay. Sio mbaya. Sio mbaya. Nahisi ni kitu kizuri pia. Unajua muda bado haujafika. Na kama unavyofahamu wazazi wetu
Okay.
So wewe tangulia tu nyumbani, baadaye tutawasiliana. Ukifika uniambie.
Tutakuja baadaye.
Jonathan. Jambo baba.
Sijambo mama, shikamoo.
Marhaba.
Karibu.
Asante. Haina haja, acha sinaona unatoka.
Mimi ndo naingia mama.
Na huyu ndo mkwe. Marhaba, ujambo?
Jambo.
Mbona sasa unacheka?
Mama bwana, mama uko naenda mbali sana.
Sio naenda mbali, nataka nijue.
Okay. Kwanza unisamehe mama yangu. Najua mazingira sio rafiki kutambulisha huku. Kwa sababu umeuliza, acha tu nikujibu.
Sawa sawa.
Anaitwa Philomena.
Okay, Philomena. Karibu nyumbani.
Asante mama.
Jina zuri sana.
Philomena, huyu ndo mama yangu.
Nashukuru kufahamu mama.
Na mimi pia.
Ndo alonizaa. Mama. Huyu ni mpenzi wangu.
Sawa sawa.
Tunasoma wote chuo.
Okay. Philomena.
Ndio mama.
Karibu sana nyumbani.
Asante mama.
Lakini Upo tayari kumsubiri mwenzio mpaka amalize chuo na wewe umalize chuo?
Be mama. Mama, nipo tayari. Si nilikuwa namuelekeza hapa saa hizi kwamba tusubiri tumalize masomo, tukishakuwa kubwa kubwa ndo tutaoana.
Sawa, mimi nashukuru kusikia hivyo.
Na si pia.
Haya, karibu nyumbani sana.
Aya mama, asante.
Umlinde mwenzio.
Wewe unajiachia bwana. Unajiachia?
Sasa si mama, sasa mimi ningefanyaje, ningejibuje?
Sema nimeshavua mzigo, maana ilikuwa sio mchezo.
Mamako mkali kama mamangu.
We, hamna wa moto dingi. Dingi wa moto huyo.
Babako?
Ila mshikaji tu yani.
Basi sawa, mimi ngoja niwahi.
Basi poa, sawa mama sharudi.
Basi poa. Bye baby.
Okay baby.
Philomena, Philomena, Philomena.
Akili yangu na moyo wangu najaribu kupambana na macho yangu kwa kile ninachokishuhudia Philomena. Lakini sintokubali. Lazima tukimalize tulichokianzisha. Lazima kila tulichokipanga kitatimia kwa namna yoyote ile.
Vipi, mbona sikuelewi?
Unielewi vipi Joshua?
Sasa unafanya mambo gani? Tulipanga nini na unafanya nini?
Tulivyopanga mimi sijakata ile. Sasa ulikuwa haupo takriban miaka 8 au 9.
Si ndio tulivyokubaliana au tulikubaliana nini?
Sawa, lakini sasa muda unaenda, mimi nimekutana na baba yako tunapendana, kanioa. Kwa wewe sasa kilichobaki Joshua, nisikilize. Joshua.
Kwa hiyo hebu niambie, unanipenda mimi au baba? Niambie ukweli.
Mimi ninakupenda wewe. Na mimi nakupenda, niamini mimi.
Kwa hiyo sasa utanipendaje mimi na baba sasa? Inawezekana hivyo?
Mimi ni tutafanya siri.
Siri humu ndani.
Humu humu ndani, niamini mimi.
Mzee nikufungulie nini?
Ngoja namsubiri subiri kidogo bibie. Maana natoka sasa hivi sijui anavaa, sijui anavaa nini. Mambo ya wanawake unajua tena.
Mzee naona mnatoka kidogo.
Nataka kutoka na bibie kidogo. Hebu mfuate kwanza.
Nikamwite.
Mfuate. Nenda kamwite na
Hivi unajua penzi letu lilivyoshamiri?
Najua Joshua.
Kwa nini unataka kulivunja kirahisi? Na ahadi tulipeana, kwa nini unakuwa unataka kunisaliti tena mimi?
Hamna baby, nisikilize. Wewe niamini mimi, humu ndani tutafanya kila kitu.
Una uhakika?
Nina uhakika.
Mama! Mama!
Be.
Twende unaita na mzee yuko pale anakuja. Mama anakuja wewe mzee. Fanya haraka wanasubiri baba. Anamsubiri mzee. Mama yule pale. Baba, huyu hapa mama.
Ah. Hani na wewe bwana vipi lakini anakuaje? Kuaje lakini?
Si nilikuwa najiandaa, si unajua tena sisi wanawake.
Lakini najua ndio mambo ya wanawake. Andalizi bwana, masaa mawili matatu, jambo dogo tu.
Si unajua sisi wanawake lazima tujiweke sawa.
Tunachelewea. Basi okay.
Mzee lakini hao lazima akae kae sawa bwana.
Haina shida haya. Eh?
Lazima akae sawa kidogo angae.
Haina shida. Haina shida.
Baba, usisahau hata nani huko.
Sawa. Bibi eh? Najua ndio ugonjwa wako.
Haina shida mzee.
Pigwa butwa kwa jinsi unavyoishi una tofauti na chokora. Da, kweli wakali walisema kweni muyaone, kumbe sio magorofa. Philomena, Philomena.
Mama, nasikia unaniita.
Ni kweli mwanangu, nimekuita tuongee.
Ndio.
Kwa sababu unajua vijana wengi wanapotoka kutokana na sisi wazazi wengi hatuwaelezi vijana maadili.
Ndio. Sawa sawa.
Umri unaoelekea, najua sasa hivi utakuwa na matamanio mengi.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini pia ninachokuambia, kwanza, jambo la kwanza, mke mwema kutoka kwa Bwana.
Ndio. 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 Sawa sawa.
Sio kila mwanamke unayemwokota anafaa kuwa mke.
Ndiyo.
Na Waswahili pia wanasema kosea kujenga lakini usikosee kuoa.
Kuoa. Sawa, ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo mimi ninachokuomba mwanangu, kuwa mwangalifu, kuwa makini.
Ndiyo. Sawa kabisa.
Kwanza sasa hivi kuna maradhi mengi sana.
Ni kweli.
Unaweza ukajikuta ndoto zako zote zimeishia njiani.
Ni kweli mama.
Kutokana na mahusiano.
Sawa sawa.
Mahusiano ni kitu cha kuangalia sana.
Sawa sawa mama.
Angalia binti utakayempenda, umjue kwao, umjue tabia na kila kitu.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa hapo ndipo ufanye swala zima la kuoa.
Ndiyo.
Mimi nadhani tumeelewana.
Mimi mama yangu, cha kwanza nashukuru kwanza kwa upendo wako kwetu, kwa sababu unatuonyesha upendo, unatujali wanao na upendo watoto wako tupotee.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hilo mimi nakuahidi nitalifanyia kazi kama ulivyoongea, sitokuangusha.
Ndio. Nitafurahi sana.
Kwa sababu nikienda kinyume na wewe nitakuwa nimekiuka masharti yako.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mamangu, nakupromise, wewe mwenyewe unanijua mimi nilivyo, nakusikiliza toka utoto na nitazidi kukusikiliza.
Nitafurahi sana mwanangu.
Basi mimi nitafanya hivyo hivyo mamangu, wala usijali wala usihofu kuhusu hilo, na kuhakikishia 100%.
Sawa, mimi nakutakia kila la heri. Nitafurahi sana ukinifuata.
Kwa hiyo yani kuwa huru mama yangu kabisa.
Mimi niko huru na ndo maana umeona hata nimekuita kuongea na wewe.
Ndiyo, ndiyo, ni kweli, ni kweli, na mimi nafurahi.
Sawa sawa.
Unatujenga. Basi mama, mimi nakuahidi hakitoharibika kitu.
Haina shida.
Asante sana mama.
Aya mwanangu.
Haya, vipi msosi maana njaa mama. Hajapika bana.
Leo zamu yenu mpike.
Ah, mama bwana, sasa hiyo du, kumbe chakula bado? Ah, mimi naenda kukaanga mayai bwana.
Unajua Joshua, nikwambie, utakapokuwa unapika vizuri, hata mtu utakayeoa akiumwa, sio lazima nije mimi. Na kama nitakuwa sipo.
Mimi najua kukaanga mayai na kukaanga mayai.
Na vingine leo nataka nikufundishe kupika ubwabwa. Twende.
Sawa, twende. Da, kumbe chakula bado mpaka sasa hivi.
Mimi na wewe ma, tumetoka mbali ma, acha niseme hizo sifa unazo ma. Mimi na wewe tumetoka mbali ma, acha niseme hizo sifa unazo ma. Hebu tembea waku.
Hey babe.
Hello baby, niambie.
Poa.
Uko poa?
Niko poa baby.
Mbona umepoza?
Ah, si unajua ile taarifa kimessage kile kimenichanganya.
Kwa hiyo ndo unaona kama ndo naenda kufa hivi yani.
Ah, amna sasa nawaza ni itakuwaje ni bila wewe.
Anajua mpenzi wangu, lakini si unajua naenda kufanya nini? Kwa ajili yangu mimi na wewe.
Najua sema sasa muda sana baby. Nita shida.
Najua, naomba uvumilie, naomba uvumilie mpenzi wangu. Nitawahi, yani unajua kwenye mapenzi yetu itakuwa ni haraka haraka kwa sababu siku zitaenda spidi spidi, nitawahi kurudi.
Ah, okay.
Kwa naomba univumilie.
Sawa, nitakuvumilia na wewe ujitunze huko.
Mimi najitunza na mimi ndio maana nakwambia na kusisitiza na kusisitiza, naomba nikukute uko poa.
Usijali bwana.
Usinisaliti.
Usijali, tuko pamoja.
Kweli.
Wewe unaniambia mimi sikusaliti na wewe huko unapoenda.
Mimi siwezi kukusaliti, I promise you.
Kuna wazungu huko.
Sio mimi wazungu, mimi nakupenda wewe, sipendi wazungu mpenzi wangu. Nakupenda sana, usinisaliti.
Haya.
Ndio maana nimekupigia simu nije kukusisitiza hiyo, ila la leo lazima usiku.
Saa ngapi? Maana mama leo yupo.
Bwana, unajua mimi nasafiri kesho, afu itakuwaje?
Sasa yani inabidi tu hapa nifanye juu chini tu tuonane kwa sababu leo mama yupo.
Kwa sababu leo, yani leo usiku kama kawaida, kama unavyojua.
Sawa.
Naomba usiniangushe.
Sawa.
Nakupenda bana, sababu hapa mazingira yenyewe si unaona hayajakaa sawa.
Nakupenda pia. Afu aya poa basi baadaye.
Bye. Take care. I love you.
Bye.
Eh?
Love you too.
Bye.
Mimi na wewe ma, tumetoka mbali ma, acha niseme hizo sifa unazo ma. Mimi na wewe tumetoka mbali ma, acha niseme hizo sifa unazo ma.
Ah, Minde.
Niambie.
Jina lako kama la dawa.
Wewe jina lako unanitishia.
Bwana, oh. Nikwambie.
Yaani wewe ni mbea. Hivi kwa nini uachagi umbea? Unajua ni mtu wa kiume.
Hamna wewe tu. Yaani kuna vitu vinatokea ni mwa wenyewe unapita pita. Yaani mimi mwenyewe nakwambia, yaani humu ndani tunaangaliaga movie za Korea zile series. Sasa hivi nyumba yetu ina series. Yaani ukitoka hapa ukiingia chumbani unakuta movie, ukitoka huku series, ukitoka huku series. Yaani watoto hao walipotoka Marekani wamebadilisha nyumba. Unajua nyumba ilikuwa imepoa lakini sasa hivi imechangamka. Mama mwenye nyumba naye ndo anatoka na kidela.
Hivi wewe kwanza kazi yako si getini wewe? Huko unakuja kufuata nini?
Wewe yani kuna sio bwana, roho inapuita puita bwana. Jamani, huyu mzee wa watu atamuua huo. Hawa watoto mzee wa watu atamuua. Hivi juzi nimemwona nani Jonathan. Afu Jonathan mimi simpendi, anapenda kupelekesha watu kwenye kazi. Kwa sababu juzi nimemwona kule nani kibaraza cha kule kama unaenda jikoni. Kambana anakwambia mixer kumpiga busu, kampiga busu moja hapa kwenye sikio.
Eh?
Ambananisha anampiga busu za masikio. Sasa ujue mimi mwenyewe na mimi nilikuwa naangalia, lakini kiuoga mtu anapigwa busu ya masikio. Mimi mwenyewe naona kama anapata baridi. Nikasema na mambo ya nusu zangu getini ka.
Wewe hilo kwako dogo, Joshua yule.
Joshua
Sitting room pale. Ukasikia Kwenye kunja kona pasi nyingi koridoni.
kwenye enga pale.
So poa. Nilikuwa nawachungulia, nilikula chabo, nilikula kijipicha changu cha namna hii. So poa, asikwambie mtu.
Nani Joshua?
Eh?
Sasa mbona Joshua mbona anaonekana mpole yule?
Subiri, Joshua na mama, Joshua na mama nakwambia.
Live.
Nikasema hapa baba akitokea nakimbia kama sio mimi. Sema wewe naye mbea, umejifahamu muitaita mama pale ndio aliponikatisha utamu.
Sasa na
Kumbatiana nakwambia.
mzee alinituma sasa. Wewe unafikiri mimi nitafanyaje? Nimetumwa kamwite mama.
Mama anamwambiaje Joshua?
Kup.
Oh, tulia. Mimi nakupenda yeye na baba, lakini unajua nini sijui umeniacha sijui miaka 8, miaka 8. Kwa hiyo mimi sijui kwanza huyu mzee, subiri kwanza, ila mimi na yeye ndo mtu na mpenzi wake. Niambie tu ukweli, unanipenda mimi unampenda baba?
Hapo kakaza Joshua kakaza.
Ka Joshua alikuwa analalamika nakwambia. Kakumbatiwa katulizwa tulizwa mwenyewe kwa sababu Joshua kapoa.
Kwa hiyo niseme wanajuana, watakuwa wanajua.
Hawa watakuwa wanajuana. Yaani ile picha zima hili. Tuendelee tu kupeleleza.
Alafu na huyu baba naye atakufa kwa pressure. Alafu mzee kwa nini anaoa binti mdogo yule? Ujue hata mimi mwenyewe namtaka, sema ziki tu za getini.
Wewe utapigwa bastola, nengeneka.
Ziki tu za getini. Yule yule namweza na mudu tu ziki zangu za getini nini, lakini angenikutana nini kwa niko vizuri.
Utapigwa bastola.
Mbona fresh tu yule. Sema nini? Tumchane mzee au tukaushe?
We kausha.
Tukaushe.
Kausha. Issue bado haijawa pambe.
Kwa mzee tusimchane.
Nakwambiaje kausha, issue haijawa pambe bado.
Yaani mzee wa watu nikikaa hivi namuona hata bora tu sijui tumwambie ajue.
Kasongo.
Nenda.
Nakuja mwanangu Joshua.
Nenda.
Hebu jamani.
Nini? Nenda unaitwa bwana.
Wewe mwanangu nakuja.
Leo tukujali jali, sisi tulikula yamini, tumetoka mbali, tumetoka mbali, tumetoka mbali, tumetoka mbali.
Sasa mzee, sasa kama mimi nilivyokueleza hivi.
Naam. Ehe.
Kwa hapo mimi nasubiria tu ruksa yako.
Ni mengi tunazungumza. Sasa mimi nilikuwa nataka kujua lipi ambalo kati ya ambayo tumezungumza au umenieleza lipi hasa umekusudia.
Naona baba kama ukutulia maanani hivi, mimi nimekuomba mzee wangu. Nataka nitoke na mama kwa sababu na mahali nataka niende, sasa nahitaji kampani yake. Sasa akaniambia kwamba nikuombe wewe.
Ala.
Maana kuna mahali nataka niende.
Unania kutoka kwa. Hilo sio tatizo kwa sababu hayo mimi nachukulia ni mahaba kwa mamako.
Haya poa.
Yote hayo yanakuwa ni heri tu.
Haya nakucheki ndugu yangu.
Mimi nafurahi. Wala haina tatizo kabisa.
Ngoja. Haya poa poa.
Nashukuru mzee.
Hayo ni mapenzi bwana kwa mamako. Sijui unataka ukarudi na nini, akarudi na nini labda.
Baba.
Naam.
Samahani.
Bila samani.
Nilikuwa na ombi. Ombi kama nitakubaliwa au vipi?
Ombi ni ombi kama wanavyosema, kukubaliwa, kukataliwa, yote ni sawa tu.
Ni kweli, ni kweli.
Lakini sioni kama kuna sababu, kama kuna baya au kama ni zuri halina shida. Nini tatizo?
Sawa sawa. Nilikuwa nasemaje?
Naam.
Nilikuwa naomba nitoke na mama mara moja.
Una nia kutoka na mama?
Bwana, yani leo nimejisikia kweli nitoke na mama yangu. Kama utarizia lakini.
Mimi niseme hii imekuwa pacha manake.
Kwa nini baba?
Nikisema pacha kwa sababu
Pacha.
nikizungumza hivyo namaanisha.
Naam.
Namaanisha nini? Amekuja mwezio ana nia ya kutoka na mama. Kwa hiyo mimi nadhani hapa mimi nakuachieni ninyi wenyewe kwa wenyewe.
Kumbe naye alisema anataka kutoka na mama.
Wallah, kama mtaamua mtoke pamoja na mama yenu, kama mtaamua mtoke kwa wakati na wakati, kila mtu kwa wakati wake, Basi ili sio tatizo.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Mimi sina hofu.
Sasa hapa mzee hapa.
Naam.
Hapa iko hivi, sababu mimi hapa nimetangulia kuja kuomba na mimi hapa tayari kuna watu wananisubiria.
Ndio. Sawa.
Kuna mahali tunataka twende, na ndio maana nikaomba company ya mama.
Aha.
Umeona?
Sawa.
Sasa mdogo wangu inabidi leo anisubirie pale.
Avumilie, eh?
Uvumilie pale.
Kwa baba unasemaje kuhusu hilo?
Mimi nimekupeni wadhifa huu bwana. Mimi sina hofu kabisa. Nyinyi ni wanangu na huyu mama yenu.
Au kwa nini usiniambie tu mimi leo niende alafu mbona unipe ofa bwana eh?
Kwa sababu hapa mdogo wangu, ngoja nikwambie, hapa mwenzako mimi kuna watu wanasubiria, kuna mahali tunataka twende, yani kuna vitu nataka kuvifanya. Kwa hiyo ndio maana nikawahi hapa sasa hivi. Nimwahi mzee.
Ah, okay. Basi sawa, mimi baba basi mwacha aende atoke naye.
Basi haina hofu.
Mimi sina noma.
Haina shaka.
Ah, sawa.
Mimi nadhani tumemaliza vizuri tu.
Tumemaliza.
Basi bwana, mimi sitaki mpambane pambane, mtofautiane tofautiane.
Ah, hamna shida, hamna shida.
Nyinyi wote mna imani kabisa, mna nia njema na kwa mama yenu.
Ah, yule na tunampenda, tunataka
Kabisa kabisa. Na mimi nafurahi namna hii ndani ya nafsi yangu.
Asante sana baba kwa sababu
Kwa sababu mama yenu mnamuenzi, mnamuendo, ndivyo inavyotakiwa sasa.
sawa sawa, sawa sawa baba.
Basi mimi nadhani hakuna pingamizi.
Basi hamna shida baba. Sisi tunafurahi.
Tumemaliza.
Sawa mzee, mimi bwana
Haya.
Kwa hiyo leo wewe, kesho mimi.
mimi natoka, lakini unajua natoka na gari.
Unaondoka na gari? Ah, basi mimi nitakuwepo tu nyumbani. Wenyewe nendeni, kwa hiyo hamna shida baba.
Basi haina hofu. Na mimi leo niko na mlinzi wangu hapa, tunapiga story. Huyu ana hadithi nyingi huyu.
Ah,
Sema baba,
Huyu mlinzi.
huyo sema mimi namkubali sana, mtu poa, sema wanagombana gombana sana na Jonathan.
Nafurahi sana. Wana matatizo yao bwana, wana sababu zao.
huyu mlinzi mafuta. Yaani huyu mlinzi ni mafuta.
Ila ni mtu mzuri tu, sijui wanagombana nini.
Hao wana sababu zao
Eh?
Huyu ni mafuta.
bwana.
Yaani hapa tuna mafuta huku ndani. Ni msumbufu huyu baba. Alafu alivyo ananifokeaga hadi na mimi.
Lakini yeye anahesabu wewe kwamba msumbufu, mbona huyu
Kananivimbia kabisa.
Eh, mbona mie
hapambani naye?
Mimi nasemaje hapa na mambo fulani hivi baba.
nigombee, anifokee.
Angekuwa wa kike huyu baba.
La haula.
Ah, baba, mimi bana naenda kuangalia movie.
Basi bwana, yaishie hapo hapo.
Mimi niko kwenye movie.
Yameisha baba.
Yaishie hapo hapo.
Yameisha mzee wangu.
Huyu njemba kumpeleka huko siko.
Tatizo baba anaongea sana. Yaani
Ah, sasa sikia. Halo. Eh, nimekuelewa. Ngoja mwanangu ndo nakuja hapo sasa hivi. Nisubiri hapo.
Yeshua.
Eh, nisubiri mwanangu, wewe nisubiri hapo hapo.
Yeshua, nisikize basi.
Eh. Vipi ndugu yangu?
Mimi nataka kuzungumza naye, hebu kwanza tulia, usiwe na haraka sana.
Kuna nini tena?
Sikia, tuwekane sawa.
Yeah.
Wewe unataka kutoka na mama uende naye wapi?
Ah, yaani hicho ndo umeniitia hapa, hilo swali gani sasa?
Unaona wadogo.
Eh, kwani wewe ulikuwa unataka kwenda naye wapi na wewe?
Kwa nini wewe uje kumwambia kutaka kutoka na mama wakati mimi nataka kutoka naye?
Ah, kwa sababu wewe umeongea na baba, mimi nimeongea na mama mwenyewe na kanikubalia. Kuna tatizo gani?
Hata mimi nimeongea na mama. Nimeongea na mama, nimemwambia nataka kutoka na wewe mama, kuna mahali nataka unisindikize.
Kuna yako.
Akanikubalia. Sasa wewe unao tena unakuja unaingiza tena unataka kuniharibia mimi. Mimi na mipango yangu.
Ah, mimi nilikuwa sijajua kama umeongea unataka kutoka na mama, ndio maana nikaja pale na mimi nikamuomba baba kwa sababu mama alikuwa kakubali. Mimi sijajua kama naona unataka kutoka naye. Kumbe hujaongea na mama.
Sio baba tu. Nilishamwambia mama,
Kwa hiyo na mama naye uliongea naye.
tukakubaliana mama bwana, mimi nataka nitoke hivi, ila sijamwambia tu baba kwamba tunaenda kwenye mishe gani, kwa sababu unamjua baba. Baba unamwambia mimi naenda kwenye mishe za kazi, akwambia subiri hizo kazi unamfahamu vizuri. Kwa hiyo nimeongea na mama private, nimemwambia mama bwana nitafutie mchongo fulani, akaniambia basi tutatoka.
Basi mimi nilikuwa sijui. Kwani kuna tatizo gani?
Mimi sipendi bwana niingilia bwana. Sio kuna tatizo, unaniingilia ingilia sana mdogo wangu.
Ah, na kuingilia kwa mama yetu. Mimi mama namheshimu au kukuingiliaje?
Hata mimi namheshimu, tena namheshimu sana. Na wewe uwe na mipaka mdogo. Uwe na mipaka.
Ah, mimi yule mama yangu bwana.
Umheshimu mama yetu yule.
Eh, mimi hapo mimi sina tatizo.
Na kuona
Kwa nini umeniuliza kwanza hivyo? Labda mimi nahisi hapo wewe unawaza nini labda?
hapana, sio nawaza nini. Wewe mimi nakujua, mimi kaka yako na unanijua na kufahamu vizuri sana.
Eh, lakini mimi sikuelewi unamaanisha nini?
Sasa mdogo wangu kuwa na mipaka. Sio unielewi, utanielewa tu, lakini mimi ujinga sipendi. Wewe mdogo wangu mambo yako wewe uwe na mipaka, yule mama yetu.
Aisee, mimi hapo unaniacha njia panda.
Mimi sio kwamba natoka naye tunaenda kuuza sura. Mimi naenda kwa ajili ya mipango. Mama kwa sababu ya connection zake. Nimeongea naye kaniambia kuna watu wake anawafahamia nao kwa sababu ya kupata kazi, kufanya kazi hospitali. Sawa? Sasa wewe unaanza tena unataka mimi nataka kutoka na mama, uende naye wapi?
Okay. Ah, na mimi nataka nitoke naye tu out. Si unajua mama tena kutembea na mama nayo si vizuri.
Angalia, jiangalie mdogo wangu. Jiangalie.
Kwa hiyo mimi sikuelewi, lakini unajua.
Oh, usitake kunielewa. Mimi sitaki hata unielewe. Ila nilichokwambia kielewe. Mimi usinielewe, elewa nilichokwambia.
Haya, sawa. Sawa.
Uwe na mipaka.
Sawa, nimeelewa.
Tuheshimiane bwana.
Sawa.
Mambo gani haya tunakaa tunaanza kunaniana alafu tunagombana.
Haya bwana.
Sawa bwana, mimi nimeelewa, ngoja nimuwahi jamaa bwana. Wewe si nimeshakwambia naenda na mama, kwani kuna tatizo gani? Mimi naondoka zangu, nachukua pikipiki naondoka.
Hivyo so unakaa tunaingiliana ingiliana kwenye njia hizi, njia zingine achana nazo.
Ila yule ni mama yetu.
Mama yetu namheshimu sana, na wewe umheshimu hivi hivi kama unavyomheshimu mimi.
Hivyo hivyo hivyo.
Endelea.
Sawa.
Philomena, nini unachokitafuta kama kwenu maisha bora, elimu bora, lakini unatapatapa kama kuku mwenye mdondo, hauchagui, kila mmoja unataka kumpa uhondo. Oh my God, hatuelewi maisha unavyoyachezea, yani kila kitu kwako nasema I don't care. Oh, Philomena, take care kwenye jamii yako nini?
Joshua. Joshua. Wewe dogo.
We?
Kumbe uko bado vizuri.
Sana.
Dogo safi.
Niko
Afu yule mzee yule mimi nitakuja kumuua. Yaani kumbe ndo anakula mali zangu anazifaidi hivi.
jamani, sasa mimi sikashanioa babako, wote nitawapa, mtaenjoy.
Ah, lakini mimi ndo utakuwa unanipa sana seti kushinda yule mzee.
Usijali. Yaani usijali.
Kwanza mzee mwenyewe anaweza? No, baby. Anaweza kwanza yule wewe.
Hivyo hivyo bwana, madi maisha yanaenda.
Kweli mke wangu. Sasa wewe ndo mke wangu, sio mke wa yule mzee. Yaani yule mzee kaniolea mimi.
Eti usijali.
Yes baby. Afu napenda unavyonipenda. Na yule nani yule Jonathan yule mbona kama simuelewi?
Achana na yule chizi.
Anacharuka charuka ovyo tu huko sasa sijui naona atakuwa kashachanganyikiwa.
Yaani yupo kama mbwa wa polisi anabweka. Yaani simpendi na zile ndevu zake kama mbwa wa polisi yule.
Haya, unaona kama sijamtaja huyu anapiga.
Hebu msikilize anasemaje, msumbufu sana huyo.
Yaani atajwi au tumsikilize wa kazi gani? Mimi si niongee naye nini sasa?
Basi mkatie.
Huyu anataka kutuchunguza. Wa kazi gani?
Hebu mtupe kwanza.
Sisi tuna maisha yetu mengine hapa.
Achana naye bwana.
Kwa hiyo utatangulia kurudi nyumbani sasa.
Mimi nitatangulia, afu wewe utafuatia.
Afu mimi nitakuja asubuhi ili baadaye tuonekane hatuja kuwepo wote hadi muda huo. Nataka mke wangu tuwe na kuona kila saa, kila dakika.
Yaani ikibidi tumkimbie yule mzee.
Umeona? Sasa hapo ndo ninapokupenda. Umeona? Kumbe unanipenda kweli.
Yaani tumkimbie. Yule mzee naye si nipo tu na yeye aonekane ana mke.
Sasa yule tutacheza dili yule tunamuona.
Na mimi huko sio nani anapiga, sio baba.
Anapiga. Hebu angalia.
Mume wangu sijui.
Si Jonathan.
Yaani anasumbua sana, hamna kupita. Mimi nitazima simu, unajua ananisumbua huyu mtoto.
Si nimekwambia? Hapa nilikuwa nakwambia nini na umeona anafanya nini? Si umeona sasa mambo yake?
Msumbufu sana bwana.
Sasa ndo mambo gani? Kwani yule anataka nini?
Mimi sielewi, nyinyi ndio mlikuwa wote mnaongea mpaka jana mnapiga makelele nikakuuliza.
Mimi sasa eti kisa nilitoka, yani yeye, yani mimi nikitoka tu na wewe yeye anakasirika. Mbona mimi sikasiriki?
Afu kwanza anajikuta baba mwenye nyumba mule ndani ananikela.
Umeona mambo yake?
Hey.
Huu ndio upumbavu mimi sitoupenda sasa. Watu unawapigia simu hawapokei, maana yake nini sasa? Kama sio kunitafuta mimi matatizo, mimi niongee tu hapa. Afu dogo mimi dogo juu dogo mimi anatafuta, sijui anachonitakia mimi nini. Kwa nini unanitafuta hivi lakini Joshua? Kwa nini wewe unanitafuta mimi hivi? Afu mimi ndani naona mimi mkorofi mimi. Mimi ndio nitakuja nivuruge watu humu ndani humu. Afu watu wanaona mimi mbaya.
Kaka Jonathan, kaka Jonathan, vipi mbona unaongea peke yako?
Nini? Wewe inakuhusu nini? Wewe fuata ya kwako, achana na mimi. Toka, toka. Ah.
Unasikia bebe? Jue mimi sasa hivi hapa mimi nahofia humu ndani sasa hivi hali pamevurugika. Nakupenda ila ndani pamevurugika sana.
Sana haya mambo ya ndani nayo sio yaache. Kwani tuko ndani mimi na wewe?
Ah.
Afu tabia kwanza kuja ndani ndani humu mimi sipendi unajua.
Sasa upendi wewe akina nani wale akina Jonathan unaonaje wao? Wale hawakai kama amemgeuzia kibao mama wao. Watashindwa kugeuzia kibao. Nini?
Mimi wale hata sina muda nao. Mimi nakupenda wewe.
Wale walivyo kazi zao laini laini, mimi zangu za getini ukae kurudisha mpira kwa golikipa.
Na ndio maana nimekupenda wewe giteni wao kaza laini laini watamalizana na mama yao upo.
Mimi nakupenda wewe.
Iwe kweli sasa, sio ujiunge na kifurushi cha pindua pindua tu.
Ningekuwa sikupendi sasa hivi ningekwambia utoke uende zako nje ukafanya kazi zako. Kwanza na leo na bahati wote wote hawapa, lakini ungekuwepo ungejuta.
Na fursa nazo Mungu anagawaga. Ujue malalamiko muhimu. Nyi wanawake hamkai kujiunga na kifurushi cha pindua pindua. Unajikuta miguu chali huko getini. Tena kwa dharau ukimpata kwanza Jonathan yule anadharau. Ndio ukipita getini pale unaniangalia, unaniangalia afu unanipiga sinki. Fungua geti.
Siwezi kukufanyia hivyo, nakupenda.
Nakwambia nakuua, nakuua.
Nakupenda Kasongo, unasikia? Siwezi kukufanyia hivyo.
Hata mimi nakupenda. Hapo sijui kwa nini sasa hivi umenawiri kuliko hata mama mwenye nyumba huko. Kapa huko nakwambia umbea umbea tu.
Sasa najua nakula napendeza nini ndo maana.
Hata mimi kumbe napendeza sasa hivi.
Kitambi kinatoka hiki.
Hilo friji kuna watu wenye vitambi, sisi tuna mafriji.
Hivi unaenjoy na chakula changu?
Hapa nimegandisha. Juzi si umepika makande? Makande yameganda hapa. Juzi ile mmekuja na mapapai yameganda hapa. Kwa hiyo sisi tunagandisha tu.
Na una vituko.
Na vituko ndio vyopenda hivyo. Afu kaa mbali na kina Jonathan wale. Wakikutuma maji, wakikuitia chumbani leta maji, mwambie mama wao apelekee maji.
Sijawahi usituamiswa mtumwa kiasi hicho. Mimi kazi yangu tu kupika, kufanya usafi, sio kupeleka maji.
Ndo sisi mimi na wewe nani hadhi zetu zinalingana. Ukitaka upande hadhi hapo ndo unakuwa una force hapo.
Sasa wewe upo getini, mimi nipo ndani, wapi na wapi?
Si ndo hadhi zetu wote tunalipa mshahara.
Basi kutubadilishane, wewe njoo ndani, mimi nakaa getini.
Wale nze. Kazi naiona ngumu mimi ya kupiga deki. Napiga deki Jonathan anapita pale. Sina haja na kupiga nani.
Siku hizi kuna mopo, si unadai tuna mopo kwani mpaka uiname.
Wenzio pale wana mashairi wanasema kupiga deki vaa dela kama hili. Sasa ashumu sasa yule nani Johnson yule navyomuonaga na jicho sija napigaje jicho hilo.
Sio Johnson, Jonathan.
Johnson yule.
Wewe naye.
Na jina yake naye ananikera na yule jamaa simpendi yule. Bora hata Joshua. Joshua hana tamatama yule rangi yake ya kizungu ile.
Hivi wewe, kuulize kitu. Ndio baba akarudi anataka mfungulie mlango inakuwaje?
Hii sina kimbia najifanya kwa chooni. Anajua naalishaga mimi.
Sasa wewe mzima, sasa humu chooni huko.
Sasa hapo si ndo tunahalalisha ndoa kabisa, namwambia mimi nampenda Minda. Tunamaliza tunarudi kijijini tunaanza na jembe.
Nyanyuka.
Hii mimi nanyanyukaje?
Nyanyuka uende. Nyanyuka uondoke.
Ninyanyue na busu mimi nimeganda. Sasa bado
Ah, nenda. Bwana nenda, nini unaniuzi?
la mwisho sasa.
Ah, jamani.
La mwisho, la mwisho. Kumbe unanipenda. Oh. Kiuno nacho.
Fanya bwana uende.
Nanyanyuka kama baba yako mwenye nyumba. Oh, wanangu nimezeeka.
Bwana.
Bye.
Bye.
Ninamwitaga mabibi, jina lake halisi nimeshindwa, ananipaga mapenzi kila siku ya Mungu ikienda. Ninamwitaga mabibi, jina lake halisi nimeshindwa, ananipaga mapenzi kila siku ya Mungu ikienda. Oh, my baby.
Ah, vipi?
Joshua subiri.
Umetoka wapi?
Hivi dogo, mbona unapenda kunifanyaga mimi kama mjinga hivi? Yaani nikae na kuwaza wewe.
Nini tena?
Wewe jana ulikopo wapi?
Kwa wapi kivipi?
Kwa wapi kivipi umelala wapi?
Ah, sasa mimi mtoto mpaka uniulize nimelala wapi? Mimi si mtu mzima.
Wewe si umetoka na mama wewe?
Tumetoka na mama.
Alafu ikawaje?
Ikawaje kivipi? Mama si tu amerudi na mimi tumerudi.
Unajua mama kafika saa ngapi nyumbani?
Saa ngapi?
Kwa sababu yako wewe. Wewe umeenda huko mpoenda unapajua wewe. Mama hapa karudi, yani kachelewa sana kurudi hapa. Karudi usiku sana. Utamua mzee wewe. Unataka umuue mzee, si ndio maana yake?
Lakini mbona unatokaga naye?
Usitaki kujua mimi nataka mimi ushaikuona na naye na huko mbali.
Mimi naweza kulala na mama.
Sio umelala naye, wewe ulilala wapi mama kachelewa kurudi?
Mimi natuliachana baadaye akaniambia bwana mimi narudi na kuna sehemu anapitia afu anawahi kurudi. Mimi mbona nimerudi peke yangu hapa?
Joshua nitakuja nikubinye siku.
Wewe kwa nini unaniwazia vitu vibaya? Au wewe mama una mipango naye gani?
Sina mipango ila mipango inanikera. Kwa nini ulale na mama mbali umeacha mama akalala, mama kachelewa kurudi wewe umelala huko?
Mimi mama.
Mimi sijalala naye.
Unanitia mashaka.
Hapana. Sasa hapo unaniwazia kitu kibaya, alafu usiseme hivyo, baba akisikia atajisikiaje unasikia?
Wewe ndio unanifanya mimi nikuwazie vibaya.
Hapana. Mbona wewe unatokaga naye mimi sikusemi chochote, silalamiki. Kwa mbona wewe unafanya unaenda naye huko, unakaa, unarudi? Kwa nini mimi unanilalamikia?
Kama ninakosea kwa nini usiniseme?
Ah, mimi naona ni mama yetu. Sasa ungekuwa unakosea si ningekusema. Mbona unatoka naye unarudi safi? Mimi sinaona ni mama yetu.
Aha,
au mama yetu wewe una kitu naye gani?
Mimi umekosea na ndo nakusema. Mimi ujinga wao usitake nikikusikia tena.
Sema mimi bwana sipendi kwa sababu mambo unayosema hata baba akisikia usipendi baba asikie, usifanye hivyo.
Joshua utanikwaza. Ngoja na ndo uache huo ujinga wako.
Hapo ndo sikuelewi, sikuelewi kabisa.
Nitafuta kabisa. Utanielewa tu, wewe subiria. Utanielewa.
Kwani mama, kwa nini unamuonea wivu hivyo? Kwa nini unamuonea wivu mama?
Sio namuonea wivu. Wewe unavuka mipaka.
Ah, mimi mama karudi si peke yake na mimi simerudi peke yangu. Sasa hamna, mimi sivuki mipaka.
Wewe unavuka mipaka.
Afu naomba hii swala baba sisikie bwana.
Ukitaka sisikie yaani usifanye ujinga kama uliofanya jana.
Sawa, basi mimi sitorudia tena kufanya hivyo.
Mimi umenikwaza sana. Mimi yaani ile aliishi kirahisi.
Sitorudia.
Yaani kirahisi ishi.
Ah, unaona sasa. Kumbe ndo maana nani unagombana naye kwa sababu hiyo hiyo mlinzi.
Nani? Nani? Mlinzi mpumbavu. Wewe unaona kwa unajifanyisha akili zako na mlinzi.
Ah, kwa sababu sasa wewe unapenda kila saa ugomvi, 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 ugomvi. Kwa nini unapenda mambo ya ugomvi? Mimi naacha, sifanyi.
Na acha uache huo ujinga wako.
Sawa, mimi naacha.
Na wampigia
Ila naomba baba tu tutamvuruga huyu mzee.
mimi mnanichanganya. Wewe ndo unataka kumvuga baba na utamuua baba wewe unataka umuue baba.
Usifanye hivyo bwana. Alafu kwa nini mama mimi nikitoka naye wewe unakasirika? Yaani kwa ajili gani? Mbona mimi sikasiriki?
Mimi unanikwaza.
Hapo sasa unampigia nani sasa?
Nampigia mama.
Sasa unataka kumwambia nini?
Wewe usikize mimi ninachotaka kumwambia ndo utanielewa. Mimi
Hamna bwana, usijali ndio nafanya.
Hatari kabisa. Hatari, hatari kabisa. Hatari. Simu inaita. Simu inaita hiyo.
Hao mama wa vikoba wale jirani zangu hapo. Unajua afu leo zamu yangu kupeleka hela.
Basi alala jirani unawapokelea, huwezi kujua na matatizo gani leo kwao, siku nyingine kwetu hapa huwezi kujua bwana. Mambo yanakwenda kwa zamu haya.
Unaona? Unaona? Unaona nampigia mama naye nampigia simu ananikatia.
Sasa mimi hapo kosa langu liko wapi?
Kachelewa kurudi, wewe umelala huko huko, nampigia ananikatia. Kwa nyinyi na mimi mjinga, si ndio maana yake?
Yaani mimi unaniwazia vitu ambavyo havipo.
Mimi ujinga wenu sipendi bwana, achana na mimi.
Achana nao, nitaenda tu muda si bado.
Kweli.
Muda bado. Nyoshe nyoshe vizuri hapo baby.
Da. Da. Umemuona mwanao? Umemuona mwanao?
Amefanyaje tena? Nao.
Humu ndani kuna nini kwani? Mbona mimi sielewi? Hebu nenda kanitie.
Bwana.
Nenda kanitie mara moja. Nitie. Hebu nitie. Kwa sababu hizi nyumba nashindwa kuielewa inakuwa wapi. Mara ya mbele nyuma, nyuma mbele, kichwa chini, miguu juu. Fika kwenu.
Halo?
Hello baby.
Baby, mambo?
Poa, mzima.
Mzima za kwako, afu uko wapi? Mbona?
Sasa mimi nipo hapa mara moja, kuna mtu naongea naye then nakuja nyumbani. Vipi uko fresh?
Nasikia tu makelele. Mlikuwa mnagombana nini na mwenzio?
Bwana yule sijui ana kichaa. Kwa nini Jonathan alinipaipia pale nje ya gate mpaka nyumba za pili zimesikia, simuelewi.
Makubwa kisa yote yao kwa ajili gani yani? Yaani inakuwaje?
Yaani hata simuelewi. Au wewe na Jonathan mna kitu gani? Maana nikitoka tu na wewe kwa nini anakasirika?
Hatuna chochote. Yaani hatuna chochote. Labda nikuulize wewe alikuwa anasemaje kwani?
Kwa sababu yeye mimi nikitoka na wewe yeye anakasirika, yani anakuwa kama mbogo. Kwa nini nikitoka na wewe yeye anakasirika?
Mimi sielewi. Yaani mimi mwenyewe sielewi ni kwa nini. Hebu labda uniambie wewe eti kuna nini? Hebu niambie.
Mimi si kwa sababu kila nikitoka na wewe yeye ndo anakasirika. Sasa nikawaza huku kuna kitu kinaendelea kati yako wewe na yeye.
Hapana, hapana, sina ajenda naye yoyote. Yaani ni mwanangu.
Hebu niambie ukweli, niambie ukweli, usinidanganye. Mimi nakasirika, kwa nini ananigombeza?
Kwani alikuwa anakugombeza yani?
Naomba usinifanyie kitu kibaya.
Yes, naelewa, lakini nataka nijue kwani mpaka hasa nakugombeza ndo kisa ni mimi au?
Yaani kutoka na wewe, kutoka mimi na wewe yeye ndo kakasirika. Anasema wewe umechelewa kurudi. Nikasema sasa mbona mwenye mali yake, mbona baba akasiriki, wewe unakasirika kushinda mwenye mali yake?
Anakasirika, yani anafoka kama mbogo.
Ah, chizi huyo, achana naye.
Ah, sasa bana poa bana, mimi baadaye nitakuja basi.
Aya basi poa, utakuja saa ngapi?
Muda sio mrefu mpenzi wangu.
Aya poa, mimi nipo tu.
Haya, wapi?
Love you too. Bye baby.
Haya, bye.
Mix mix, jiko la shamba uchagui, unavyopiga fix kimya kimya kama ujui.
Aya bye.
Umekosa utu wa utu sio mahala pake. Umekula kuku na mayai yake. Cheki, umepita na mtoto, umepita na dingi. Chupu chupu ungepita mpaka na mlinzi wewe. Ulikosa nini? Mbona mtoto mashallah. Haina namna, la ilaha illallah.
Yaani baba yangu mzazi anaweza kunifanya unyama kama huu? Bado haikutosha, hata mdogo wangu pia.
Embu tazama jinsi ya urembo wako, tabia zako sifanani na jinsi ulivyo. Kama nyolana kwako imejaliwa madogo, kama ukipata hakuna atakayetoa chozi.
Najaribu kuwaza lakini sipati majibu.
Philomena, nini
Suluhisho ya yote haya ni kisasi tu.
maisha bora, elimu bora, kama kuku mwenye mdondo hauchagui, ukimwona unataka gondo, na hata sielewi maisha unavyoyachezea, kila kitu kwako nasema I don't care.
Lazima kila mmoja aonje maumivu. Maumivu nayopitia hakuna anayejua ni kiasi gani ananiumiza. Lakini kwa kile nitachokifanya, basi kila mmoja atajaribu kuonja maumivu nayopitia sasa hivi.
Oh, Philomena, it's okay. Kwenye jamii yako nini tutachoelezea? Marafiki, ndugu na jamaa wanapigwa butwa kwa jinsi unavyoishi, una tofauti na chokora.
Philomena,
Da, kweli watu walisema kweli mwanaume kumbe sio magorofa.
Philomena, Joshua, hata baba kweli. Inatosha, inatosha sasa. Acha nifanye jambo.
Umesababisha balaa, umesababisha balaa.
Hivi ndo najua kwamba Jonathan anapendana na mama. Nakwambia ule ugomvi wa jana si uliusikia? Jonathan na Joshua.
Sasa unasema nini wakati mimi ndo nilikuwa ndani, wewe ulikuwepo ndani wewe?
Ay.
Wewe ni getini lakini mambo ya ndani unayapenda. Hey.
He, mzee si alikuja jana usiku ile baada ya Jonathan kutoka na mama. Tumekaa naye nakwambia usiku kutwa. Tupo na mzee, nikamwambia mzee hujazoea mbu utavimba, nenda kalale. Mzee ndo akaondoka. Lakini nikaa naye getini pale.
Sasa sikia nikwambie, Joshua na Jonathan walikuwa na kikao na baba yao. Lakini Jonathan ndo kaanza kuomba ruksa. Joshua alikuwa kachelewa. Joshua kafika pale, Jonathan mwenzake kashaomba ruksa. Sasa ikabidi baba aambie bwana pia nene zamu. Joshua ataenda kesho, Jonathan nenda leo na mamako. Lakini yule mama noma, anakula kuku na mayai yake.
He!
Ngwi.
Kwa hiyo ina maana wanamuomba baba tunataka tutoke na mama na baba naye anakubali.
Baba yao kakubali, yani baba kakubali. Oh, labda anaambia labda mnataka kumpeleka mama yenu supermarket. Nimeshangaa nikasema ya kwangu wenyewe hanitoshi.
Yaani hapo sasa ndo unanitoa vumbi la macho. Kwa hiyo ina maana mzee anaruhusu kabisa, yani wale watoto wake anajua watu wazima wale. Anaruhusu na kale kabindi kaoa kabindi kadogodogo kale. Anawaruhusu kabisa. Si ndo anahalalisha mwenyewe.
Yule sio binti mdogo mdogo, yule nalo sugar mami anapenda kulelewa. Wewe fikiria Jonathan, Joshua, baba yao wote tuende. Yaani kwa sababu gani unajua? Mimi nikiwa ndani mle nakuwa naangalia, unajua muda mwingine mara mama akiwa yupo chumbani anaingia kwa Joshua, Joshua kama akitoka kipo Jonathan, mama anaingia ndani anazama. Mimi siku nimekuta
Kwa hiyo kumbe mwenzangu picha lote unalimaliza. Yaani mimi ninachoshangaa sasa hivi yule mzee kumbe yeye mwenyewe kumbe ndo anawahalalisha watoto wake bana. Nenda naye
yeye kwanza ajui, yani yule mzee ajui kwamba nani yule mama yule anatembea na watoto wake. Yeye anajua tu kama watoto wafanyaje wanatoka na mama yao. Na ndio maana anawaamini wanae, lakini akija kujua yule mzee tunamzika kwa pressure. Nisikilize mimi ninachokwambia. Na ukae kimya hivyo hivyo, ukifungua mdomo wako sisi ndio tutaonekana wambea washankupe, utafukuzwa kazi, utafukuzwa kazi koba za kufukuzana kazi staki.
sema hapo sikia. Yaani hapo kuna picha inanijia. Wale wanaweza akawa walianza zamani ujue kabla ya mzee. Unajua ninapoangalia Joshua anavyo nani huyu nani Jonathan anavyompenda yule mama. Yaani sio kwamba ameanza juzi juzi, watakuwa ameanza kabla ya mzee huyu.
Unakumbuka siku alivyotufungulia geti tulipokuwa tunarudi sokoni na mama? Mama alivyokuta watoto walishangaa, mimi sijaelewa. Sio nibebe zangu mizigo, nende zangu ndani nikaendelea na mambo yangu. Ndio baba pale akaanza kutoa utambulisho nini? Mimi nilikuwa nipo Nini?
Hamna, na usalama tunaangalia usalama, kazi tunaipenda na umbea tunaupenda. Kafanye kazi zako bwana.
Kama vipi tuendelee tu na mapenzi yetu mimi na wewe basi mambo yaishi.
Sasa sema iwe kimya kimya, na wewe unajiachia sana, unanitaita sana pale na getini.
Sasa mimi muda mwingine mambo yananifika hapa, umbea unanifika. Lazima muda mwingine naye kuja kuambia naye umbea unautaka.
Umbea anautaka na kazi za ubaya, mapenzi yetu yaendelee. Tunawafanya wenzetu mashapukupe, kumbe na sisi tumo.
Huo ndio shangope wa kwanza.
Sio wanarudi lini, wanaondoka lini hawa watoto?
Hawa
Yaani wanata fulani humu ndani.
swala la kuondoka halipo tena. Kwa sababu gani? Ina maana ndio wameshamaliza masomo kule na wapo hapa kwa ajili ya field na mambo mengine mengine. Swala la kusema eti kwamba watarudi waende huko, watakwenda tu kama nyumbani hivi, kama kwenda kutembea na nini na kila kitu. Tofauti na basi na la.
Anakuja ni huyu, muone.
Sasa da.
Muone jamani. Kaja huyu.
Baba,
Karibu baba.
siko hapa kwa ajili ya kukaribishwa na wewe. Wala sihitaji kukaribishwa tena.
Baba.
Usinishangae. Na wala sihitaji maelezo yoyote kutoka kwako.
Nini tatizo?
Wangu Mungu wangu Mungu wangu jamani.
Tulia hapo hapo baba. Usijitikise.
Kwa nini pasiwe na amani?
Baba, hapa amani hakuna tena.
Tatizo kitu gani lakini? Sheria mkononi hiyo. Hiyo sheria mkononi.
Baba tulia.
Sasa
Tatizo ni wewe, tatizo ni mama, tatizo ni wewe mwanao.
Sasa
Tulia. Tulia na usikilize kwa makini sana.
na kusikiliza, lakini kwa nini yasiishe kwa amani?
Siku ya leo hakuna amani. Siku ya leo ni damu na kifo tu. Mmeamua kunisaliti nyumba nzima, si ndio? Sasa na mimi ni muda wa kuwasindikiza leo.
Sasa tatizo nini? Mimi sijaelewa tatizo. Kwa nini mwanangu umefikia hatua?
Tatizo ni huyo malaya yako baba, nyamaza.
Malaya, malaya, mama yako malaya.
Sio mamangu tena, nyamaza. Baba, mmeniumiza sana.
Tatizo
Hamkufikiria hilo, hamkuwaza hilo.
mimi naomba yaishe kwa amani basi.
Hakuna amani. Ni vizuri ukajua tatizo kabla hujafa. Baba, mwanamke ukaa naye pembeni ni mwanamke wangu mimi.
Huyu.
Ah, muongo, muongo, muongo.
Huyu.
Muongo utajua sasa, nyamaza.
Muongo, muongo.
Baba, huyo malaya wako ni mwanamke wangu mimi toka nikiwa chuo.
Mwambie aende.
Baba umeniumiza baba.
Basi uende.
Mwambie aende. Atatuua huyu.
Mimi sikujua sasa mimi.
Baba, hapa hakuna. Hapa ni kifo. Hapa tunagawana maumivu tu.
No.
Ni heri tukose wote, lakini sio kukaa na wewe tena malaya humu ndani.
Atatuua huyu.
Da.
Una chochote cha kuongea cha mwisho?
Cha kuongea amani tunaomba.
Aha. Amani kifo. Basi subiria kifo chako. We malaya, una chochote cha kuongea? Basi naanza na wewe mbwa. Naanza na wewe mbwa. Naanza.
Wewe lakini ilikuwaje mambo haya bwana?
Hamna, mimi simjui mwana huyu.
Tulia.
Mambo mengine, mambo mengine nyinyi wana
Muongo huyu mtoto.
Tulia.
sasa
Basi basi basi.
Tulia hapo, nyamaza. Baba, nadhani umejishuhudia mwenyewe eh? Zamu yako.
Yaishe. Mimi naomba amani.
Hapa ndio yanaisha hivi. Sasa baba nakusindikiza baba. Baba kasalimie mama. Umeumia vya
Vipi?
tulia.
Tulia. Nini tena?
Tulia. Sikiliza.
Umefanyaje? Umekuwaje?
Kama unaona.
Tatizo nini? Nini tatizo?
Tatizo lipo mdogo.
Tatizo gani?
Lipo tatizo mdogo wangu.
Umefanya nini pale?
Nimewasindikiza. Sasa ndugu yangu. Si mdogo wangu mimi. Unanisaliti mimi, si ndio?
Nimekusaliti nini tena?
Umetembea na Philomena.
Hapana, hapana.
Umetembea na yule mimi mpenzi wangu.
Mbona sasa kuniambia?
Sikwambia nihitaji kukueleza. Wewe ni nani?
Kumbe ule hasira zote ulikuwa unanifanyia kumbe ni mtu wako.
Sasa mdogo wangu hapa ni kifo. Tunakosa wote. Na wewe nakwenda kukuua sasa hivi.
No, no, please, please.
Hapa hakuna anayebakia, ni heri tukose wote. Tulia.
Nisamehe.
Yoshua tulia.
Please.
Una chochote cha kuongea cha mwisho?
Naomba nisamehe, naomba nisamehe. Naomba nisamehe.
Labda unawaza kuhusu nyumba.
Naomba nisamehe.
Unawaza kuhusu gari, unawaza.
Kila unachofikiria mimi sijafanya kabisa, au sipo kabisa.
Nyamaza. Nyamaza. Nachotaka hapa ni damu tu. Wote tufe. Tukose wote. Unawaza kuhusu nyumba eh?
Hapana, hapana, sipo huko kabisa.
Watarithi wengine.
Nisamehe, naomba nisamehe.
Hiyo sio sala, hiyo sio sala.
Please, please.
Nimemaliza.
Please, please, Jonathan.
Nimemaliza.
Please.
Naona huna cha kusema.
Naomba nisamehe.
Afande, hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Maelezo yako nimeyasikia, lakini hayatoshi kukufanya kuwa huru. Mpaka upelelezi utakapokamilika ndipo utakapokuwa huru. Lakini kwa sasa utaendelea kuwa chini ya ulinzi mpaka tutakapomaliza upelelezi wetu.
Afande, leo ni siku ya pili. Na vipi kuhusu wazazi wangu, taarifa amepata?
Kuhusu swala la taarifa wa wazazi wako, hilo tutawapa taarifa. Usiwe na wasiwasi, tutawajulisha kuwa mtoto wao yuko sehemu salama kabisa.
Afande, mimi nilikuwa na ombi. Kile chumba ninacholala kina joto mno. Naomba mngenibadilishia chumba afande.
Swala la chumba, utaendelea kubaki kwenye chumba hiko hiko. Hubadilishiwi chumba na wala huwezi kuondoka sehemu yoyote. Uko hapa sehemu salama na hicho chumba ni salama na utabaki humo mpaka pale upelelezi wetu utakapokamilika, ndipo utaenda ukae hiyo sehemu ambayo unahitaji. Lakini kwa sasa utabaki humo humo. Kuna lingine?
Afande, na vipi kuhusu mwenzangu?
Mwenzako naye anachukuliwa maelezo kama wewe hapa sasa hivi.
Kwa hiyo afande, unatuhakikishia kweli tutatoka salama, tutakuwa huru kabisa?
Hilo sio na wasiwasi. Pale serikali itakapojiridhisha kuwa wewe huna tatizo lolote, ni haki yako kuwa huru. Lakini kama utaonekana una tuhuma yoyote, utabaki ndani na utahukumiwa kwa mujibu wa sheria.
Afande, lakini sisi mbona hatuna makosa kabisa afande?
Swala la hujafanya chochote, umefanya chochote litajulikana pale tutakapojiridhisha kuwa wewe hujafanya kosa lolote.
Afande, lakini sisi na mwenzangu hatuna makosa afande. Kwa mfano kama mimi ni zangu getini, nilisikia tu hapo ya kwanza, nikajua labda pale nyumbani na magari yamepata panja. Sasa ile bado nashangaa shangaa, nikasikia puu ya pili, ndipo nikaanguka kwenye migomba afande. Nakuja kuzinduka raia tu anapiga piga kelele, kafa kafa. Ndio maana tuko hapa afande, tunaomba tupambanie tutoke afande.
Sasa kwa hayo maelezo uyatoa, subiri upelelezi ukamilike, ndipo utaelewa kama ulianguka kwenye migomba ulisikia tu au ulifanya. Kwa acha serikali ijiridhishe, utakuwa huru tu. Una wasiwasi gani?
Afande, siku zinakuwa nyingi, mimi huyu ngozi yangu naijua mwenyewe, kule kuna joto afande. Yaani mgongo unawasha, sehemu zote zinawasha, hapo kuna joto afande, mimi nitakufa mimi afande. Nitakufa haki ya Mungu.
Una lingine?
Afande, hapo ndipo baba mimi kule ndani.
Inuka twende.
Kama nilivyokuambia dada, machozi yako hayatasaidia kitu chochote. Ushirikiano wako baina yetu wewe pamoja na jeshi la polisi ndicho kitachofanya uweze kutokwa huru au kuendelea kubaki hapa ndani. Sawa?
Afande, sina ukweli mwingine zaidi ya huo afande. Hicho nilichokueleza afande ndio ukweli mtupu, sina jingine zaidi ya hilo. Afande, mimi ni msichana mwenzako, naomba unisaidie. Nisaidie afande. Hapa yenye nilipo hali yangu sielewi afande. Afande, mimi ni mjamzito afande. Maisha yangu yatakuwaje? Yaani hata sielewi, naomba unisaidie.
Ni sawa dada, natamani sana kukusaidia, lakini tambua mimi niko kazini na nimekula kiapo kwa ajili ya kuitumikia serikali na kusema ukweli tupu. Kwa mimi ninachoweza kukuahidi, nitakusaidia, lakini ni pale tu utaposema ukweli Na uweze kutoa ushirikiano ili tuweze kufanya upelelezi bila usumbufu na uweze kuwa huru. Utakuwa umenielewa.
Afande, nimekuelewa. Isitoshe pia wazazi wangu afande hawana anachokijua kuhusu mimi. Afande, mimi nimetoka tu kijijini, nimekuja mjini kuja kufanya kazi. Na hicho ndio kilichonikuta katika mwelekeo wa maisha yangu. Afande, sielekei naelekea wapi huko jamani, mimi sielewi. Afande nisaidie. Afande nisaidie.
Basi sawa. Natamani sana kukusaidia ila usijali. Na kuhusu hilo la ujauzito ulionieleza, nikitoka tu hapa nitalifanyia kazi. Nitakufanyia vipimo na nitakuhamisha kwenye hicho chumba kuweza kukuweka kwenye chumba ambacho kina hewa na upepo mzuri ambako utakuwa salama wewe pamoja na hicho kiumbe.
Afande, maisha yangu sio yanaelekea wapi? Afande nisaidie, afande. Afande nisaidie.
Usijali kuhusu hilo. Sawa. Ila kama nilivyokuambia, uwe mkweli na utoe ushirikiano ili uweze kutoka hapa na uwe huru. Natamani ningekusaidia, lakini na majukumu ya kikazi. Kwa sasa ninatoka na majukumu mengine nje ya hapa. Ila kesho au jioni kama nitarudi hapa, nitakuhitaji kwa ajili ya mahojiano zaidi. Sawa?
Sawa afande.
Afande, njoo mchukue umrudishe ndani. Nyanyuka na uweze kurudi ndani. Nyanyuka dada.
Kimya kimya kama ujui, umekosa utu wa utu sio mahala pake. Umekula kuku na mayai yake. Cheki, umepita na mtoto, umepita na dingi. Chupu chupu ungepita mpaka na mlinzi wewe. Ulikosa nini? Mbona mtoto mashallah. Haina namna. La ilaha illallah. Philomena, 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 umesababisha balaa,